Madereva wa magari ya kubeba mizigo nchini Kenya na kampuni za usafirishaji wamelalamikia hatua ya serikali ya Uganda ya kuwasimamisha mpakani na kuwalazimisha kupokeza mizigo yao kwa madereva wa Uganda. Pendekezo la maafisa wa Uganda ni kutaka madereva wa Uganda kusafirisha mizigo kutoka mpakani hadi mahali inahitajika. Hatua hiyo imechukuliwa baada ya madereva kadhaa wa Kenya na Tanzania kugunduliwa kuambukizwa virusi vya korona baada ya kufanyiwa vipimo mpakani na maafisa wa Uganda. Kuna wasiwasi mkubwa nchini Uganda kwamba licha ya raia wake kulazimishwa kusalia makwao ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona, madereva kutoka Kenya na Tanzania huenda wakasababisha wimbi kubwa la maambukizi ya virusi hivyo hatari Uganda. Waziri msaidizi wa afya Robinah Nabbanja amesema kwamba serikali ya Uganda imeomba kampuni za kusafirisha mizigo kuajiri madereva wa Uganda watakaopokea mizigo kutoka kwa madereva wa Kenya na Tanzania mpakani. Kampuni hizo zimepewa muda wa wiki 3 kutekeleza agizo hilo.